Mahakama ya Kilifi, kaunti ya Kilifi, imemhukumu kifungo cha miaka 2 gerezani mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 36 kwa kosa la kumpiga mkewe na kumsababishia majeraha.
Nimeweza kusikiza mlalamishi na mke wako mwingine na nimeweza kuangalia jinsi tabia zako zilivyo. Pia nimeweza kuona tabia zako hapa kotini kuwa wewe ni mtu ambaye ni mjeuri sana. Ni wazi kuwa tabia zako ni zenye hazirekebiki, ukapewa kifungo cha nje hutakuwa umesaidia mtu yoyote na hurekebiki, na kwa hivyo nitakuhukumu miaka 2 gerezani bila faini. Baada ya hicho kifungo ukiachiliwa tena lazima usign bond ya kudumisha amani kwa miaka 2 mingine, na la sivyo utarudi ndani.
Akitoa hukumu hiyo, hakimu wa mahakama hiyo Ivy Wasike amesema kwamba mshtakiwa Silas Shoka Mupe ana siku 14 za kukata rufaa iwapo hajaridhishwa na uamuzi huo.
Hawa ambao unafaa kuwa unawalinda, wewe ndio unawadhulumu na kuwa umekuwa ukiendelea hivyo, na nimeweza kuangalia kuwa ndio wako na, ingawa wanasema wewe wanakutegemea, una siku 14 kukata rufaa.
Kabla ya kutoa hukumu hiyo, mahakama imeelezwa kwamba mnamo tarehe 8 mwezi Septemba mwaka huu, Mupe alimpiga na kumjeruhi mkewe Kadzo Karisa mwenye umri wa miaka 30. Mahakama hiyo vilevile ilielezwa kwamba Mupe, mume wa wake wanne na watoto 12, ana tabia ya kuwapiga wake zake na kwamba hajukumikii majukumu yake kama baba.
Kama zile ni kazi za kawaida kufanya pale nyumbani. Hasa yeye akitokea ghafla pale akija akikupata kama hauko, ndio ilikuwa ni
Ni vita, ulikuwa wapi?
Hakimu Ivy Wasike ameagiza afisa wa jamii kuwapa kina mama hao ushauri nasaha na kazi zitakazowasaidia kujikimu kimaisha.
Afisa wa probation utawapa ushauri nasaha hawa wake na watoto kama wanahitajika kuwekwa chini ya ulinzi wa afisa wa watoto pia waekwe, na hawa wanawake uweze kuona kama unaweza kawapeleka kwa program yenye wanaweza kuwa empowered kuweza kulinda watoto wao wakati upo jela.
Wakati huo huo, mahakama hiyo pia inatarajiwa kutoa hukumu ya kesi zinazowahusisha Joseph Kazungu Sifa na Elijah Murime kwa kosa la unajisi wa watoto wa miaka 11 na 14 mtawalia.
Mtoto alikuwa miaka 11 kwa sababu cheti chake cha kuzaliwa kilionyesha kuwa alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2012. Koti hii imeweza kuthibitisha kwa ushahidi wa daktari kwa kweli alikuwa amenajisiwa kwa sababu ubikra wake ulikuwa umevunjika, alikuwa na mwigwaruzo kwa sehemu zake za siri na hata alikuwa na uchafu na pia damu ilikuwa imetoka lakini ilikuwa imeacha, na alikuwa na nyasi na mchanga kwa mwili wake kuanzia kwa nywele hadi mwili wake wote hadi sehemu zake za siri. Kule Mtondia Majaoni uliweza kinyume na sheria kusababisha uume wako kuingia kwa uke wa mtoto wa miaka 14, na kosa mbadala ni kufanya kitendo kichafu na huyo mtoto, na maelezo ni kuwa kati ya hizo siku uliweza kusababisha uume wako kushika uke wa huyo mtoto wa miaka 14, na ile ripoti ya mahabara ambayo imethibitisha kuwa kwa kweli huo mtoto ambaye alizaliwa wewe ndio ulikuwa babake, na kwa hivyo huo ujauzito ulikuwa wako na hakupata kwa Roho Mtakatifu, alikuwa ameupata kwa njia ya kushiriki ngono.
Hakimu wa mahakama hiyo amewaagiza washukiwa hao kuzuiliwa rumande hadi tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka 2025 ambapo hukumu ya kesi hizo itatolewa.
Joseph Kazungu Simba.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Elizabeth Mwende.
COCOFM, ladhayapwani.